Sijaona. Sababu alisema Mungu amenitoa kwenye situation ambayo siwezi kuelezea. Maybe kwenye maisha yake kuna kitu alikuwa anapitia, kitu ambacho yani wenyewe hatujui. Kuna watu wanapitia mengi, sio kwamba kwa sababu anapitia, sio kila anaipitia vitu kama wasanii wanapitia kulingana na kazi zao. Pengine alikumbwa na maradhi, pengine alikumbwa na matatizo ambayo hata yeye mwenyewe ndo akasema kuyaelezea ndo hawezi. Mimi mpaka hapa kwenye hii post siwezi kujaji kwamba Yammi amekusudia ni yale ambayo alikuwa anapitia kwenye lebo au ni vitu ambavyo alikuwa anapitia kwenye maisha yake. Watu tupunguze kujaji. Kuna watu wengine labda pia wameposti kutafuta attention nao. Wasanii tunawajua. Yammi toka ametoka kwenye lebo hatujaona kazi zake, pengine anajiandaa na hizo kazi. Jana tu tumetoka kuona posti ya mama naye
Ameibiwa pete.
ameibiwa pete. Jana hiyo hiyo na yeye anasema kwamba kwenye situation, it means kwamba pengine kuna kitu labda kinapikwa wasanii hao hawashindi.
Lakini ameachana na uongozi.
Ameachana na uongozi ndio. Lakini kwenye ile posti pia kuna watu bado, kuna baadhi ya comments zilikuwa zinamuongelea yeye. Sababu niliona kwenye ile posti ya Nandy aliyosema kwamba anatafuta pete, kuna mtu alisema usije ukasema kwamba yani alivyoondoka kaondoka na mabegi yake kaondoka nayo.
Umeibiwa.
Unajua watu wa Tanzania na matani
Wakati Skula anamsimamia Jux alikuwa na pete zake za
Kwani pete zilizopotea ni pete gani?
za ndoa
ndoa.
Sasa pete za ndoa zinakuwa vidoleni eh?
poteaje?
Maana mimi kidogo kipande mimi mshamba.
Eti jamani. Yani
Si zinakuwa vidoleni muda wote, maana mtu anaoga nazo, si ndio?
Washamba sote. Ndio.
Kupotea hizo kupotea potea aje? Alafu leo tunasikia mtu kaondoka, alhamdulillah angeniua.
Angeniwa yule.
Ah jamani,